PULUNDU TV, Nitwin Kudozi, nipo na diwani kata ya Mtunda Bwana Hassan Kubege, na tupo naye ndani ya Kilwa kuangalia mechi kati ya Fresh Nigga dhidi ya Kichanga Chui. Habari za leo kwanza mheshimiwa?
Safi, mambo vipi?
Safi. Nini ambacho kimekufanya ufike Kilwa kuangalia mechi ya fainali ya leo?
Sasa kwanza Kilwa mimi ni mara ya mwisho kuja nafikiri kama 2005, 2004. Lakini leo ujio wangu nimekuja kwa ajili ya kuja kwenye zoezi hili ya mechi na msafara tu kwa ajili ya kaka yangu Saidi ambaye ni meneja wa Rufiji wa TANESCO.
Ndio.
Tumekuja naye kuja kumpa kama kampani kwa sababu yeye ni bwana michezo anapenda. Hata mimi mwenyewe Mtunda amenisapoti. Amenisapoti kwa maana masuala ya mipira, jezi, nikiwa na tatizo pale kwenye kata yangu huwa namfikishia, ananisaidia. Ni si hayo tu na mengine mengi ambayo anaweza kunisaidia. Haya kwenye swala la michezo Saidi yuko vizuri, na sio michezo tu. Leo ukimzungumzia Saidi Ikwiriri utasema kazaliwa pale Rufiji. Ukienda Bagamoyo Kibaha kama kazaliwa Bagamoyo. Kwa hiyo ni mtu wa watu.
Ni mtu wa watu.
Mimi naye Saidi sasa unafika mwaka wa pili, lakini kama tuna miaka 20 katika mahusiano yetu ya urafiki na kama kaka yangu.
Yeah. Ndio. Ndio. Kipi ambacho unaona kinafanana kati ya Mtunda na Masoko?
Kinachofanana kati ya Mtunda Masoko kuna utofauti wa bahari tu. Lakini tofauti yake kiuchumi, kwa sababu huku wenzetu wanavua, sisi kule tunalima.
Ndio.
Huku wenzetu wana shughuli kubwa za kimaendeleo, kwa maana kwenye uchumi ni uvuvi na nafikiri kutweka. Sisi kule tunaita kutweka. Baharini wanaenda Mafia na sehemu zingine. Lakini pia Mtunda na sisi ni wanafanya hiyo shughuli ya uvuvi
Kupitia mto Rufiji.
kupitia mto Rufiji, alafu baadaye anatoka bahari kubwa.
Ndio.
Sisi mkia wake wa bahari kubwa kule ni karibu zaidi, ambao wanasafirisha sana mikoko, mbao na mambo mengine, mkaa hivyo. Kwa hiyo hizi boti ambazo unaziona huku pia Mtunda zipo kwa bandari ya siku nyingi pale Kikale.
Ndio. Bandari ya Kikale. Ndio. Hali ya michezo ikoje Mtunda?
Mtunda haiko salama na tunaendelea na vijana kama ilivyo, na kama nilivyokuambia kaka yangu Saidi ni mmoja ambaye mimi binafsi ananisaidia kama kata yangu ya Mtunda na wilaya ya Kibiti kwa ujumla.
Ndio.
Ananisaidia mambo mengi kwa sababu Mtunda na Rufiji nani, kwa maana ya Kibiti na Rufiji ni wilaya ambayo imegawanyika.
Yeah.
Kibiti ni mtoto wa Rufiji.
Ndio.
Kwa hiyo hata kuna maeneo mengine ambayo sehemu ya kitongoji changu mimi anahudumia yeye Kitanesco. Kwa mfano anahudumia yeye Muyuyu, anahudumia yeye kwenye vitongoji vya njia nne kwa maana ya Mkata na sehemu zingine, na hata kwa maana ya wilaya kuna kata zingine anazihudumia yeye, kata ya Mapaloni, kata ya Buchi, hizo zote kata ambazo anazihudumia yeye Kitanesco. Kwa hiyo amekuwa mtu wa karibu ambaye anamsumbua usiku na mchana. Kwa kweli hata mimi namuombaga tu msamaha, unisamee bana, kwa sababu wakati mwingine nampigia simu hata saa 5 kuna tatizo kule, ananisaidia hivyo. Kwa hiyo na mimi amekuja kuniambia hili jambo, nikaona sio mbaya nije nimsupport ili hao vijana waweze kuendelea.
Ndio. Unadhani kuna haja gani ya kuongeza fursa za kiuchumi kupitia michezo, weza vijana kupata ajira katika timu mbalimbali, kuanzisha vituo vya michezo, lakini pia kuwatengenezea njia wachezaji ama mawakala wakubwa kuweza kufika mpaka sehemu za ndani kuja kuchukua wachezaji kuwapeleka ligi kuu na hata kuwapeleka nje ya nchi?
Mimi kupitia jambo hilo au swali lako mheshimiwa mwandishi, kwanza ni msifu Saidi. Kwa Saidi ni msifu sana na ichukue mfano kwa watu wengine. Leo hii Saidi ambaye anasapoti timu kama hizi, amechukua timu moja, lakini nimemshauri kwamba kama inawezekana atafute wadau waanzishe ligi ambayo itafanya kuonyesha vipaji vya watoto katika mji wa Kilwa. Vijana wengi ajira zetu ndio hizo, mipira na kitu kingine, lakini pia hata kunapokuwa kuna mkusanyiko wa watu kuja katika mji wa Kilwa, wanapata fursa ya kupata sehemu ya kutalii kwenye ule utalii wa ndani.
Ndio.
Leo hii umeona tumetulia hapa, tunaangalia vitu ambavyo tayari kama tungekuwa tumekwenda kwenye nchi za wenzetu Marekani wapi, tunalipia, lakini leo tuko hapa tunaangalia bure, tumekaa tumebarizi hapa freshi, na vile vitu vyote unakuja kupata kwa wageni ambao wanaokuja.
Gharama kubwa.